Haijawahi kutokea hiyo kitu itakayofanyika Mlimani City itaweka historia. Naongea hivi kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa maandalizi ya siku hiyo. Kwa hiyo red carpet itakayofanyika pale ni ya funga mwaka, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Yaani nataka niwaambie hivyo. Kwa hiyo mjipange, ndugu zetu waandishi, hata kwenye kuvaa mjipange, kwa sababu siku hiyo pia msituangushe. Sasa maana sisi tumejipanga kweli kweli, na nyinyi mkija mjipange, masuti nini, msije kama hivi tulivyozoea. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kuhusu tu tarehe 31. Siku hiyo mambo yatakuwa ni moto na kila kitu kitafanyika pale, mtakiona ni kipya kabisa katika industry ya movie. Nisiwachoshe sana, nimewaweka muda mrefu. Labda ni Inflix. Inflix mambo ni moto, lazima tusalimiane na ndugu zetu waandishi wa habari.
Anataka kusema kidogo. Anataka kuna kitu anataka kufanya. Hii ndio Swahili Inflix.
Inflix. Na watuza waandishi wangu.
Mimi kwa niaba sio ya Swahili, kwa niaba ya Irene.
Aje mwenyewe.
Nisikilize basi. Nisikilize kwa niaba ya, lakini kwa niaba ya wasanii wenzangu na kwa niaba ya kampuni ya True Say, samahani kama mwenyekiti wa hii shughuli nzima na mratibu wa shughuli nzima. We say sorry, samahani sana, nimekosa mimi, nimekosa sana. Na sisi tunawaomba samahani. Nia yetu ni kwenda kwenye focus ya Swahili Aflex na kuwatumia nyinyi kwa ajili ya tarehe 30 na kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu airport ya wasanii ambao wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba samahani, na mkitoka hapa mtoke vifua mbele vya kuambia hata wenzetu ambao wamepanic kidogo hapo nje. We say tumeomba samahani. Na mimi nawaomba sana sana sana, niko chini ya miguu yenu. Samahani. Neno samahani ni dogo lakini lina heshima kubwa sana katika jamii. Samahanini sana. Baada ya hapo naomba tusitoke humu ndani. Tuna mratibu wetu, ongea kidogo, maisha mengine yaendelee. Mtu samehe sana, we say sorry.
Cha Bongo Movie. Bongo Movie ndo kiwanda pekee kikubwa Tanzania nzima, kiwanda pekee chenye wafanyakazi wengi. Watanzania wengi wako kwenye kazi hii, na kazi hii haina kustaafu. Kazi hii ukiwa mtoto utacheza kama mtoto, tunaweza tukamuona historia ya Lulu na wengineo. Ukiwa dada utacheza kama dada, ukiwa mtu mama utacheza kama mama, hali kadhalika mpaka umri unavyokwenda kukutupa mkono, kama ambavyo naweza tukamwongea pia Mzee Majuto kwamba ameondoka bado akiwa ni mwigizaji. Kwa hii kazi haina kustaafu. Kustaafu ni kufa. Kwa hiyo hakuna kazi kubwa kama hii duniani kote. Naomba tuahidi Watanzania mambo mazuri, na ndugu waandishi wa habari, karibuni sana tarehe 31 pale Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa kazi zetu. Asanteni sana Watanzania wote waingie katika mitandao yao na waingie Swahili Flix kwa ajili ya ku download kazi zetu na kazi mpya, tena kazi zenye maadili na maudhui ya Kitanzania. Asanteni sana.
Ben Kinyaia. Swahili Inflix imechukua mpaka watangazaji maarufu, lakini wawe na content tu za kutosha nzuri, zenye maadili na zenye miko. Hiyo yote kuhakikisha kwamba tunaitangaza Tanzania yetu kwa njia nyingine. Ben Kinyaia, Dera Pe, Talk.
Fumu na babu. Habari zenu waandishi wenzangu. Maki msijisahau mimi mwenzenu. Jamani, dunia ipo kiganjani mwenu. Swahili Flix imekuja kwa ajili ya kutukomboa. Watu wengi mmenizoea katika anga ya utangazaji kama mwandishi wa habari, lakini kumbukeni kwamba mimi ni msanii mkubwa tu wa Bongo Movie. Kwa hiyo ninachoweza kuahidi ni kwamba Swahili Flix mtatuona tukiwa na kazi mpya. Kazi zetu pia na za zamani zile ambazo mmetuzoea kutuona nazo pia mtatuona kupitia Swahili Flix. Ni kampuni ambayo kwa hakika imekuja kutufanya sisi tuweze kusambaa duniani, kwa sababu marafiki zetu, ndugu zetu wako huko Ulaya na nchi nyingine mbali na Tanzania, kila siku Wanatupa tu lawama, mbona muonekani, mbona nikitaka kazi yako, mbona sioni YouTube, si wapi wapi. Lakini sasa hivi mkitaka kumwona Ben Kinyaia, mkitaka kumwona na kazi zake, movie zake mpya, series zake, na kazi zote ambazo zinamhusu Ben Kinyaia, sasa hivi unaingia tu Swahili Flix. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia tu jamani waandishi, nyinyi ndio ambao mmeshika usukani wa kututangaza sisi. Itangazeni Swahili Flix, tutangazeni sisi popote pale mlipo.
Kiukweli mimi naweza nikatoa shukrani zangu nyingi sana kwanza kwa waandishi, kwa sababu mmeweza kuwa pamoja na sisi toka tunaanza hii tasnia mpaka leo tulipofikia, na mi siwezi kuwa mimi bila nyinyi. Sidhani kama wengi wangejua vingi kuhusu mimi bila nyinyi. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu nyingi sana na tunaomba tuwe bega kwa bega. Ila kingine, watu wengi sana, hata waandishi, hata watu mbalimbali huwa wanapenda sana kusema, Johari, sasa hivi umepotea, uonekani au umeacha sanaa. Yaani hilo swala kwa kweli, hilo swali linaniumaga sana kwamba naachaje sanaa? Mimi sanaa ni kazi yangu. Yaani hata nikizeeka nitacheza kama bibi, kwa sababu sanaa haina kustaafu. Jamani, sanaa bado tunafanya na sanaa bado ipo juu kama hivyo. Kilichokuwa kimepotea tu ni kitu kidogo, kwamba sasa hivi kama hivyo teknolojia ilikuwa imebadilika. Kwa hiyo mtu kununua CD, kukaa nyumbani kuangalia ile sijui masaa mawili sijui matatu, mtu mwingine anaona uvivu. Kwa hiyo hata na sisi pia unatengeneza kazi zinaibiwa, zinakuwa mtu amechukua, unaona kwamba hiki kitu unachokifanya kidogo kwamba hakinilipi. Kwa hiyo wawekezaji wakawa hakuna. Lakini kwa sasa hivi inaweza nikasema kwamba Swahili Afrix yani ni kampuni bora kabisa ambayo imetuletea ladha nyingine tofauti. Sasa hivi iwe sehemu yoyote, kwanza kila mtu anaweza akaangalia mwenyewe, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema mimi movie siwezi kuangalia sebleni, hii siwezi kuangalia wapi, lakini utakuwa na simu yako, kwa hiyo utaangalia muda wowote. Jamani, kuanzia Watanzania na wadau wote wa sanaa walioko nje ya nchi, popote walipo, jamani, sasa hivi mnatupata vizuri kabisa, tena tuko vizuri kuliko hata zamani. Asanteni sana.
Habari zenu jamani, waandishi wa habari. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwekwa hapa siku ya leo. Nashukuru sana Swahili Flix kwa kunipa hii opportunity. Kwa kweli hichi ni kitu cha kitofauti, kwa maana ya kwamba kama mnavyojua sasa hivi dunia imebadilika na mambo yanaenda kwa mitandao, na Swahili Flix wamekuja na kitu cha kitofauti. Wenzangu wameongea maneno mengi sana, lakini kikubwa mimi ninachoomba nyinyi waandishi wa habari mtufikishie hizi taarifa kwa watu ili waweze kusubscribe, ili na sisi tuweze kubadilisha mfumo na nia na madhumuni ambayo yametuleta hapa kuweza kuyafanikisha. Kwa sababu sasa hivi filamu zimebadilika kiukweli. Tulikuwa tumepunguza kasi kidogo, lakini watu tumejipanga. Kuna filamu kali sana ambazo zitapatikana kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo kikubwa zaidi nawaomba nyinyi waandishi wa habari mtupelekee taarifa kwa watu waelewe nini Swahili Flix na jinsi gani ya kuweza kusubscribe ili mambo mengine yaende vizuri. Asanteni sana na nashukuru sana kwa kuwepo hapa siku ya leo. Asante.
Habari zenu. Wenzangu waliotangulia mengi wameongea, tusiongee mengi, lakini kikubwa zaidi Swahili Flix wamekuja kama wakombozi wa kazi za sanaa zote. Tuna mambo mengi tulikuwa tunafanya na tumekuwa tukibadilika. Wengi mnaona sasa hivi tumerudi kwenye series. Na wengi wenu mmeangalia Bongo Dar es Salaam, mmeangalia Kiu ya Kisasi na series zingine nyingi ambazo zimekuwa zikionyeshwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na hizo zote tunazienda kuziweka kwenye Swahili Flix. Lengo hasa ni watu wote waweze kuona kwa wakati mmoja na sehemu yoyote mtu alipo. Popote duniani mtandao huu unaonekana na ndugu zetu, marafiki zetu, Watanzania wengine wanaishi nje ya nchi wanaweza kutuangalia kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo sisi wasanii tunasema kazi zetu zote tutakuwa tunaziweka humo. Pia uzinduzi nadhani umetangazwa hapa ni kati ya tarehe 30 au tarehe 31, maana yake tarehe kamili haijawa rasmi. Tarehe 31 itakuwa ni tarehe 31 siku ya Jumamosi, waandishi mlidake hilo, nimenong'onezwa na uongozi hapa. Kwa hiyo tunatazamia kuleta watu tofauti tofauti kutoka duniani ambao wanashiriki katika kiwanda chetu cha sanaa. Wengine ni kutoka Hollywood kabisa na baadhi wengine kutoka Nollywood. Kwa hiyo tunategemea kupata ugeni mkubwa na hili likatangazwa.